Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, tunawaomba ndugu zangu mtakaotizama video yetu hii basi msiache kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu Waislamu, leo tunarudia tena ile taarifa yetu ambayo ndugu zetu Wahabia mahabia walimdofu Said Barazanji kwamba wanasema kwamba kasema uongo. Na walichoona wao kwamba Said Barazanji amesema uongo ni pale aliposema ilipotungwa mimba ya Bwana Mtume, ilipotungwa mimba ya Bwana Mtume, basi viumbe walijua, samaki walijua. Ni sasa Wahabia wasema walijuaje? Na kwa hali hiyo wao ndio wanamtupia uongo na kitabu chake nini wanatupa, kwa sababu wao wengeuliza wanavyuoni, alijuaje huyu bwana mambo haya, au hawa wanyama walijuaje? Mpaka ikawa wajue mimba ya Mtume. Sasa mimba ya Mtume Muhammad sasa inatungwa, sasa ishatungwa sasa. Wanajua wao sasa walijuaje? Wao wanasema kwamba hili jambo haliwezekani kabisa kabisa, kwa sababu na hiyo ndio inawafanya wao waone kwamba eti bwana Said Barazanji amesema uongo. Sasa tunajibu namna walivyojua kwamba kwanza tunataka Wahabia wote wafahamu kwamba mambo haya ya ghaibu yana ncha nyingi. Tumefahamiana. Nitakupa mfano. Firauna alijua Firauna kama atakuja Musa. Bado Musa hajaja, lakini Firauna alijua kwamba atakuja Musa na ataondosha utawala wake. Haya sasa, na hilo wewe lione ajabu. Walijuaje kwamba Musa atakuja? Ndio walijua. Sababu ya kujua Allah ameweka kuna njia nyingi. Hawa walioambiwa wajue walijua kupitia na sababu ya ruya, kuota. Ndoto ndio ilikuwa sababu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anazungumza na waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajuza waja wake. Moja katika njia anayowajuzia mambo ni ndoto. Watu hawa Mayahudi walijua kwamba Mtume Muhammad atakuja na bado hajaja. Na vipi walijua? Walijua kwa wasta wa ndoto. Hivi ndio wanavyojua. Lakini vile vile kuna mambo mengi yanayofanya watu wakajua, watu wakajua. Nyingine wanajua watu, kwa mfano Jibril Mtume Jibril, Saidina Jibril anaambiwa na Mtume kwamba bwana we fulani mimi nampenda na wewe mpende, watangazie. Hapa wanajua watu kwamba fulani anapendwa na Mwenyezi Mungu kupitia Saidina Jibril. Kwa hivyo wanajua kupitia ndoto, wanajua kupitia vitabu kama vile walivyojua Mayahudi kwamba mtume anakuja, na wanajua kupitia ndoto. Firauna alijua kwamba atanyang'anywa utume wake kupitia nini? Kupitia ndoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yoyote, mwanamke yoyote atakayemuudhi mumewe, basi mwanamke huyu analaniwa na viumbe mpaka samaki wanamlani, na haiondoki laana hiyo mpaka atakaporudisha heshima kwa mumewe. Sasa wanajua wanajuaje? Sasa tuulizane, wanajuaje? Sasa talibul ilm, mwenye kutafuta ilmu anaombewa dua na kila kinachochomozewa na jua. Mtume anasema hivi. Sasa haya basi, nawe sema wanajuaje hawa? Na kila kinachochomozewa jua, manake hata samaki madhali watajua, hata wanyama porini, simba, vifaru, wao vile vile wanajua. Wanamtakia rehema talibul ilmi, anatakiwa rehema, anaombewa dua na kila kinachochomozewa anajua. Kwa hivyo hapa hawa wanajulishwa kwa wasta wa Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wewe ujue, usipate tabu kwamba ilikuwaje eti Barazanji anasema walijua mimba ya mtume ilijulikana na wanyama ilijulikana na mpaka wale wanyama wa baharini nao walijua. Ndio walijua. Na haya mambo sio mapya, sio kwamba kasema mapya, lakini kwa sababu ni mambo ya ilmu na watu hawajafikia ndio wanaona ajabu, lakini wanajua watu na wanajulishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo si ajabu, si ajabu. Kwa hivyo wasta wa kujua watu mambo Wanajua kufuatana na vitabu kama tulivyoonesha katika kitabu Mtume Muhammad walijua Bani Israeli kwamba atakuja Mtume Muhammad, lakini kupitia kitabu. Bani Israeli walijua kwamba hawa Mayahudi wataangushwa na Musa, atakuja mtume atawaangusha. Walijua kufuatana na ndoto, ndio iliyofanya wajue. Tumefahamiana haya. Hawa viumbe wengine nao vipi? Nao viumbe wengine wanajua vile vile, lakini wanajua wao kwa wasta mwingine pia. Wanajua kwa kutangaziwa na Jibril. Kama hivi tulivyozungumza mwanzo, Jibril anawatangazia viumbe kwamba fulani ni hivi, fulani ni hivi, fulani anapendwa, fulani na sisi tumpende. Mwisho wanatangaziwa viumbe wote. Kwa hivyo wanajua watu na viumbe wanajua kwa wasta wa Jibril alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wewe usione ajabu, wewe ulikuwa hujui na kiasi usijue, na mwingine yoyote hajui kiasi asijue, kwa sababu maarifa yake hayafikii kwa kama vile alionayo Bwana Said Barazanji. Bwana Said Barazanji aliposema kwamba walijua, hakusudii kusema walijua kwa maarifa yao, lakini walijua hawa wanyama baharini, walijua samaki, walijua kwa kujulishwa, na njia za kujulishwa ndio hizo tunakueleza kwamba yoyote mwingine anaweza akajua kwa kujua, na huku kujua tumepita, kuna njia nyingi kabisa kabisa, lakini za muhimu tunazoziona sisi kwa hapa, tuzungumze kwa uchache wetu. Tunazungumza wanajua viumbe kupitia kwa wasta wa Jibril, wanajua viumbe mambo ambayo bado kupitia kwa ndoto, wanajua viumbe kama vile walivyojua mtume anakuja, Muhammad anakuja sallallahu, kabla mama yake hajazaliwa, kabla baba yake hajazaliwa, lakini Wayahudi na wanajua kwamba Mtume Muhammad atakuja, mtume huyu na atakuwa na sifa hii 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 hii, kwa wasta wa maandiko. Kwa hivyo hakuna la ajabu hapa, wala hakuna Said Barazanji alilosema likaambiwa liwe la uongo. Tumefahamiana kwa sababu njia ni hizi, na ukitaka ujue zaidi usifanye maskhara. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kabisa kabisa. Hebu tizama, nikupe faida. Sayyidina Suleimani alayhi salatu wasalam, yeye alikuwa ni maliki, mfalme. Sayyidina Suleimani alikuwa maliki, mfalme. Lakini tizama sasa mambo ya Mungu. Tatizo sisi haya mambo tukishayasoma tunayapita tu kama ngoma. Ikishamaliza muda ule jamaa saa 8 ya usiku tayari watu kila mmoja anakwenda zake, wala hana habari tena na misindo. Lakini watu wangesoma kisa cha mdudu chungu na Sayyidina Suleimani pale, yanatoa kila kitu. Hata haya tunayoyazungumza sisi yanapatikana hapo kutokana na Sayyidina Suleimani na mdudu chungu. Mdudu chungu anawaambia wadudu chungu wenziwe, jamani ingieni katika mashimo yenu. Sayyidina Suleimani anakuja na jeshi lake, na akifika hapa, kama sisi bado tunazagaazagaa hapa kwenye barabara, basi atatuponda ponda, maisha yetu atakuwa basi yamekwisha. Tena atafanya hivyo hali ya kuwa hajui. Nani mdudu chungu chungu anawaeleza wenziwe mpaka moyo wa Suleimani ulivyo. Na huyu ni mfalme mtawala, Maliki Suleimani. Chungu chungu anamjua. Sasa kajuaje? Na anawaambia wenziwe atatuponda ponda na wala hatojua. Ina maana Suleimani atawaponda wale wadudu chungu kwa sababu na jeshi lake atapita akanyage kanyage, lakini sababu kubwa atakuwa hajui. Tumefahamiana, hajui. Sasa mdudu chungu, mdudu mdogo kama huyu kajua mpaka ule moyo wa Suleimani ulivyo, kwamba moyo wa Suleimani anahurumia mpaka vijitu hivi vidudu vidogo vidogo vidogo. Suleimani anahurumia. Hawezi akaja hapa na ubabebabe wake na jeshi lake akasema twendeni tu, hapana. Akijua kwamba wadudu chungu wako hapa, atasema hold, simameni. Atalambia jeshi lake simameni, litabidi jeshi lisimame, wapite wale wadudu chungu mpaka wamalize kupita wote, halafu ndo sasa atoe amri. Mdudu chungu kamjua kiasi hichi Suleimani alayhi salatu wasalam. Sasa tujiulize, mdudu chungu huyu huyu Malik Suleimani kamjua hivyo. Je, Malik al-Mulki, mfalme wa wafalme, mdudu chungu huyu anamjua vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka atakuwa anamjua 100 kwa 100 na anamjua zaidi. Kwa hivyo nani kajulisha? Kajulishwa vipi? Kwa hivyo haya mambo ya kujulishwa haya na kuyajua haya, basi tutizame kwa Suleimani alayhi salatu wasalam. Na wewe utasema sasa lakini hii Qur'ani, Qur'ani imejifunga. Qur'ani haikupigwa roba bwana.
Kwamba labda ikishafikia hapa ndio basi. Hapana, unachukua hili unachanganya nyingine, unalitizama. Madhali mtendaji na mfanyaji ni yule ule Allah, basi mfanyaji ni Allah. Sasa unaposema ile haliwezekani, maana yake wewe sasa humkosoi Saidina Barzanji. Wewe unamkosoa Mungu kwa ile hawezi. Allah Mtume anasema mwanamke akimponda, akimdharau mumewe hulaniwa mpaka atakaporudi katika heshima ya mumewe. Haya anasema Mtume. Tena analaniwa na viumbe vyote mpaka samaki wanamlani. Sasa wanajuaje samaki wa baharini kwamba huyu nani Saumu sasa kamkera mumewe. Kwa hiyo laana ya Mwenyezi Mungu iwe kwa Saumu, laana ya Mwenyezi Mungu iwe kwa Mariamu. Wanakwenda hivyo. Sasa wewe jiulize, wanajuaje hawa wako baharini? Mwenye kutafuta ilmu anaombewa dua nzuri na kila kinachotembelewa na jua wanamwombea mwenye kutafuta elimu. Sasa samaki yuko baharini anaogelea huko, anajuaje kwamba Makame, anajuaje kwamba Hanzuruni, anajuaje kwamba Mabruki na yuko huko anatafuta elimu, yuko Kichwele, yuko pengine Kongo anatafuta elimu, bahari yuko Red Sea ndio yuko samaki, anajuaje? Anajuaje sasa mpaka aseme fulani aliko mahali fulani, yeye anatafuta elimu, Mwenyezi Mungu mfanyie baraka, msamehe madhambi yake. Anajuaje sasa? Haya wewe huwezi kujua, lakini wenye elimu wanajua. Na tunajua, tunasema wasta ni hizo, tena sio hizo tu tulizozitaja. Hizi tumezitaja ndio tulizoelekezwa na Allah na tumepata taufiki ya kuzieleza. Sasa tizama mdudu chungu, mdudu mdogo, lakini anamjua mfalme wake mpaka ile hali alionayo anaijua kwamba mfalme Suleimani, mimi ninavyojua, anawaambia wadudu chungu nziwe, ninavyojua mimi mfalme Suleimani hawezi hapa hata siku moja. Mfalme Suleimani ati akafanya mpango wa kuja kufanya nini? Akafanya mpango eti akapita akatusagasaga sisi, na huku anajua atatusagasaga, lakini hajui. Sasa ujuzi alionao mdudu chungu juu ya mfalme wake Suleimani ni huo. Sasa je, ujuzi alionao mdudu chungu huyu juu ya rabu wake Malikil Mulk uko kiasi gani? Haya, tuje kwa Hudhud. Hudhud anamwambia Suleimani alayhi salatu wasalam, bwana mkubwa, mimi nimejua mambo ambayo wewe haujawahi kuyaona wala kuyajua. Mimi nimejua mambo gani? Asa mimi nimetoka sehemu ya Sabai. Sasa wewe jiulize hapa anazungumza naye lugha gani? Maana kule unafanya kelele, wewe unafanya kelele. Sasa ikiwa hivyo basi kazungumza naye lugha gani? Kiarabu, Kishihiri, Kinyamwezi, haya wewe usijue. Sasa hapa tunakuuliza, Hudhud alizungumza haya yote kuwaeleza wenziwe, na alipowaeleza wale Suleimani, fatabassama Suleimani, Suleimani akatabasamu, dhahika, akacheka, akafurahi kwamba hivi huyu mdudu chungu ananielewa kwamba mimi siwezi. Tofauti, tofauti, tofauti. Leo mdudu chungu, leo Suleimani anamzungumza mdudu chungu kwamba hata kama akipita akituona sisi wadudu wadogo wadogo hatupondi Suleimani. Tizama Wayahudi wanaofanya leo. Wayahudi leo wanaua watoto wachanga, yaani hata Suleimani hawakuwahi kumsikia. Haya Yahudi hudi na mdudu chungu hawajawahi kuyasikia. Lau wangeyasikia basi wangeheshimu angalau watoto wachanga. Wanawaua, wanawachinja, wanawaua kwa silaha, wanawaua kwa mabomu watoto wachanga. Sasa sio jeshi la Suleimani ili linalofanya ni jeshi la Mayahudi. Lakini Hudhud anasema mashallah, Suleimani akipita hapa akatuona sisi hapa atasimamisha jeshi lake kwa ajili ya wadudu chungu. Hudhud anamwambia Mtume Suleimani, bosi wangu we, mimi nimetoka Sabai. Kule Sabai nimeona mambo ya ajabu sana. Kule Sabai kuna mfalme wa kike, tena ana arshi kubwa, arshi nzuri, ana kiti cha utawala kizuri, na ana jeshi, ana mambo mazuri makubwa makubwa. Lakini ajabu yake sasa anaabudia jua. Huyu anayesema hivi ni ndege Hudhud. Tumeshamsikia kidudu kidogo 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 kabisa kabisa kinapita ardhini kinasema na Suleimani. Na Suleimani akafahamu. La sasa Hudhud naye anamwambia bwana anaabudia jua.
Hii ndio ajabu niliyoiona. Hudhud anazungumza na mfalme Suleimani. Ina maana Hudhud anamjua vizuri sana Suleimani alayhi salatu wasalam. Je, anavyomjua Suleimani Hudhud, je, unasemaje mfalme Suleimani? Je, mfalme wa wafalme Hudhud anamjua kiasi gani? Kwa hivyo haya ni mambo yanatakiwa ni mambo yanayotakiwa tutafakari, sio uripuke tu, uzinduke tu, uambie kwamba huyu kakosea, huyu kanini. Wasta huko mwingi, na haya ni kwa ufupi ni haya kwamba kwa wasta wa vitabu vya Allah watu wanajua mambo kabla hayajafika muda wake. Kwa wasta wa Jibrili viumbe wanajua mambo mbali mbali. Kwa wasta wa ndoto viumbe wanajuilishwa. Kwa hivyo wewe ujue, usije leo hapa ukamtia ndani ya makosa kiongozi wetu, mpenzi wetu Said Barazanji, eti kasema uongo. Hakusema uongo. Wewe sasa unaikosoa ndio unasema uongo. Kwa haya ndugu zangu, nafikiri itaeleweka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atujalie tuzinduke, tuzinduke. Watu wanajua mambo ya kabla hawajafika, wanajua mpaka baharini, wanajua samaki, wanajua changu, wanajua madagaa, wote hao wanajua, kwa sababu hawa wote ni viumbe. Hawa wote ni viumbe bwana. Na viumbe, hakuna viumbe ambaye asiyemjua Mungu, wala hakuna kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu hana mawasiliano naye kiumbe huyo, vyovyote atakavyokuwa, lakini Allah ana mawasiliano naye. Ndio Allah akaonesha hapa kwa mdudu chungu, akaonesha kwa hudihudi, na ameonesha kwa viumbe vingi, na Mtume akatuonesha kwamba wanajua bwana, wanajua, na njia za kujulishwa kwa kifupi ni hizi. Kwa haya mafupi basi, na tunatarajia watu watafahamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.